In working hours globally will reach 10.5%.
Hatari kubwa ipo katika sekta za kiuchumi zisizo rasmi ambapo pia inatarajiwa saa za kazi kushuka zaidi kutokana na janga hili na hivyo kuathiri maisha ya wafanyakazi. Nguvu kazi duniani ni bilioni 3.3 huku takribani watu bilioni 1.6 duniani wakitarajiwa kuathirika zaidi katika kujipatia kipato kutokana na Corona. Watu bilioni 2 ni miongoni mwa nguvu kazi hiyo duniani ambayo si rasmi, yenyewe hutegemea kazi za kila siku kujipatia kipato, hivyo itaathirika maradufu.
Bah, je vais voir beaucoup de ça, c'est normal.
Hapa ni Paris, Ufaransa, katika chumba cha wagonjwa mahututi wa COVID-19. Watoa huduma walio mstari wa mbele kuhudumia wagonjwa hawa wakiwa na matumaini makubwa ya kusaidia wagonjwa kurejea katika afya njema. Japo si rahisi sana kushuhudia mgonjwa akikata roho, watoa huduma hapa wanajipa moyo wakiwa na matumaini kwa wagonjwa wao kupata nafuu. Nchini Ubelgiji, matumaini na furaha kwa kikongwe huyu mwenye umri wa miaka 100 kupona ugonjwa wa COVID-19. Watoa huduma wakiwa wamejipanga mstari kumpigia makofi kwa kushinda ugonjwa huo. Kama zilivyo imani za wengine, nchini Indonesia wao wameamua kujianika juani, lengo likiwa ni kujikinga na virusi vya Corona. Mpakani mwa Kenya na Uganda, eneo la Malaba, kumeshuhudiwa foleni ndefu ya magari makubwa ya mizigo kwa madereva wake kushuka na kufuata utaratibu wa kupimwa virusi vya Corona. Tahadhari hii imeendelea kuchukuliwa maeneo mengi duniani katika kujikinga na kusambaa kwa virusi vya Corona, wakati huu ambapo baadhi ya nchi zikiangalia namna ya kulegeza masharti yake kujikinga na kuporomoka kwa uchumi.